Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao za kimichezo. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na kimichezo. Wewe wanafahamu kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa, wengi hupenda kuita hivyo. Unafahamu kwamba ikiendelea kulindima kwa siku hii ya leo, ambapo umekwenda kushuhudia mtanange kati ya klabu ya Young African dhidi ya klabu ya Karne. Hapa nazungumzia Al Ahly, mabingwa mara kadhaa wa kombe hili, wakiweza kuongoza katika zile mbio za mabingwa ambao wamechukua kombe hili mara nyingi, na pia Al Ahly huwezi kuacha kuitaja. Sasa mtanange ambapo umeweza kuona matokeo, umeweza kuyaona ndio hayo. Sasa watu wengi wakataka kuweza kujua ni nini ambacho kinachoendelea baada ya hapo. Ikumbukwe ya kwamba licha ya matokeo ambayo Yanga ameweza kuyapata kwa siku ya leo, bado inamwezesha kuweza kufanikiwa kuweza kutinga katika hatua inayofuata. Hapa nazungumzia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo wanakwenda kushuhudia Yanga anakwenda kukutana na nani. Ikumbukwe ya kwamba kuna vigogo watatu ambao Yanga anakwenda kukutana nao, na ni mmoja tu ambao atapewa asilimia kubwa za kukutana na Yanga kama ifuatavyo. Ikumbukwe Yanga kwamba kwenye kundi lake kabla ya mchezo huu Yanga alikuwa na takriban ya alama 8, huku ukiweza kushuhudia ambaye alikuwa yuko mbele yake ambaye anazungumzia ni Al Ahly, yeye alikuwa na alama 9. Kiufupi ya kwamba ambao amefanikiwa kuondoka kwenye hili kundi ni kati ya Al Ahly dhidi ya klabu ya Yanga. Sasa hawa wawili hawawezi kukutana kwa sababu wametoka kwenye kundi moja, ambao wana nafasi kubwa ya kukutana nao. Kwa kuanza kabisa pindi mnyama Simba Sport Club endapo akifanikiwa kuweza kushinda mtarange wake dhidi ya Jwaneng Galaxy, basi bila shaka anakwenda kukutana na klabu ya Young African. Lakini kama akishindwa kufikia hiko ambacho nazungumzia kigezo cha kuweza kusimama pale nafasi ya pili, kama akiondolewa basi ataweza kukutana naye. Lakini kama Yanga kama Simba akishindwa kufanya hivyo, basi Yanga ana uwezo mkubwa kabisa wa kukutana dhidi ya Mamelodi Sundowns ya kule nchini Afrika ya Kusini. Nafikiri ndio itakuwa ni mara ya kwanza kwa wawili hao kukutana baada ya nafikiri kwa Yanga baada ya kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali, nafikiri ndio itakuwa ni mara ya kwanza kukutana dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ndio unaambiwa kwamba ndio mpinzani mwingine ambaye anaweza kukutana naye, ama mtu mwingine ambaye kama asipoweza kukutana naye basi katika ile draw, bila shaka huwezi kuacha kumtaja ASEC Mimosas. Huyu nazungumzia ambaye ni kinara kwenye kundi ambalo anatoka wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ASEC Mimosas ambayo Ndio maskani ambako alikotoka Pacome Zouzoua, Yao Kouassi, Aziz Ki, na unafahamu kwamba kule nchini Ivory Coast ndio njia ambao wanaitumia wa Ivory Coast wengi na Waafrika wengi kwenda Ulaya kupitia klabu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo utaweza kushuhudia kwenye hatua ya robo fainali Yanga anakutana na vigogo hao watatu, na mmoja wao ndio atafanikiwa kuingia naye katika mchakato wa robo fainali kwenda kuitafuta hatua nyingine ambayo inakuwa inafata baada ya robo fainali. Weka maoni yako, unadhani Yanga anakwenda kukutana nani kati ya hao watatu na ungependa ni nani Yanga akutane naye? Niwekee maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, nitapitia kama ilivyo kawaida yetu, tutaweza kuchati mawili.